Kaiza anasema shika jembe ukalime. Kwa nini kasema hivyo? Hii ni taarifa ikieleza kwamba mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Chacha Mseti ni mkazi wa kijiji cha Kaisangora, wilaya ya Tarime, mkoani Mara. Anadaiwa kuwa ameuawa kwa kuchomwa kisu na shemeji yake wakati akiamua ugomvi uliokuwepo baina ya dada yake pamoja na shemeji yake kisha kutokomea kusikojulikana. Hii ni ripoti ya mwenzangu Cornel kutoka Mara ikisimulia zaidi.
Tukio hilo linaacha simanzi na masikitiko makubwa katika jamii, huku jamii ikiendelea kukemea matukio ya kikatili na kutaka kila mmoja kubadilika kifikra, jambo ambalo litasaidia kukomesha matukio hayo, ambapo shuhuda wa tukio hilo wanaeleza.
Ile tunaondoka, yule shemeji yetu akashika kwenye pikipiki kwenye ngao pale mbele, akasema hamwezi kuondoka, hizo mtu afe hapa kati yangu mimi au shemeji yangu mmoja. Yule shemeji yetu yeye alichomoa kisu kutoka upande wa kiuno na kumchomeka mdogo wangu kwenye mkono. Ile ile alivyokivuta tu, alivyomchoma na kukivuta na akamkimbilia kaka yangu. Na kufika alikuwa amevaa nguo na kumchoma, ile ameweka tu mkono kikapita kikamchoma upande wa mapafu hapo hivi kwenye moyo. Kusababisha mpaka kumpelekea mpaka kuwa mauti.
Mimi kama mwananchi ninalaani sana hili tukio, yamekuwa yakitokea mara kwa mara, hususan jamii hapa kwetu. Mimi nalaani sana wale wazee ambao wanashauri vijana, hususan wazee wa kimila, waendelee kusimamia ule utaratibu, mtu asitembee na silaha, sababu ile desturi ilikuwepo na alikuwa tumedhibiti hilo tukio. Nadhani mpaka sasa hivi kidogo kulikuwa na utofauti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kaisangura, Simeoni Magacha, anathibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara akitoa wito kwa jamii kutokana na matukio hayo.
Aliuawa na shemeji yake. Shemeji yake walikuwa wanavurugana na mke wake, alipigiwa simu na dada yake, hapa nateswa. Wakakuta dada yake akawa amesha tolewa vitu nje, kwamba vijana wasijiingize kwenye uhalifu kwa kutumia visu. Watambue kwamba kisu, kutembea kisu, mwingine anaweza akakitumia kwa ajili ya kuhatarisha usalama.
Sasa msiende kulipiza kisasi. Ni matukio kama haya yatupe hasira ya maisha na kujifunza ustaarabu. Hebu tuone kwamba kuna maisha yana thamani kubwa, kila mtu kwa nafasi yake. Changamoto ambayo naiona kwenye jamii yetu ni malezi. Nimekaa hapa nimeangalia vitu vingi sana. Watu wanapigana ovyo ovyo. Ugomvi ambao sio lazima. Sasa matokeo yake mambo tumekuwa mengi na matukio, na matukio yanapunguza heshima ya jimbo letu, yanapunguza heshima ya wilaya ya Tarime, kwa sababu anahisi kwamba kama huyu, angalia huyu ni mtu na shemeji yake, kama ameweza kumshindiani huyu ni mtu, huyu ni Mkuria, mtu na shemeji, sio Mkuria tu, ni ndugu yake, ni shemeji yake, ana dada yake pale. Kama aliweza kuchukua kisu akamshindilia kama ng'ombe, hivyo kimpata mtu baki anafanyaje? Wenzetu hao wanapokea vibaya sana mama tukio. Pangeni namna ya kwenda.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara, Kroneli Mwegendao, EATV.
Naam, kutazama kwa kina kuhusu taarifa hii tunaungana tena na Corneli kuzungumza naye kuhusu masuala mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo yametajwa ni vijana kutembea na silaha hizo za jadi ikiwa pamoja na visu. Ni utaratibu wa kawaida, ni kiutamaduni au kwa sababu gani? Corneli ana majibu zaidi kuhusu hilo. Corneli, karibu sana kwenye EATV saa moja. Tuanzie hapa. Kutembea na silaha kama visu na silaha hizo nyingine za jadi imekuwa ni kawaida huko au ni jambo jipya labda ndo msimu huu tu limezuka?
Asante sana dada Kisa. Ni kwamba suala la kutembea na visu hususan katika mkoa wa Mara awali lilikuwepo, lakini ni kwa vijana, na jambo hili limekuwa likichukuliwa kama ni kama kujilinda, ni kama self defense. Lakini wazee wa mila wamewahi pia kupiga marufuku jambo hili kwamba jambo hili linaweza likahatarisha usalama na pengine huwezi jua aliyebeba kisu na madhumuni yake. Kwa hiyo hali hii na jambo hili limetokea ambayo unaiona habari hiyo limetokea, mtu amemchoma kisu, lakini kimsingi inaonyesha Kisu hicho ambacho kimetumika kilikuwa kiko sijui kama ataeleweka, kiko kiunoni, kwa maana kwamba amekificha. Inaonekana hajakichukua ndani au sehemu yoyote, manake alikuwa nacho. Sasa swala hili wananchi pia wamekemea na kuiomba serikali na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba jambo hili lisijirudie. Kama liliwahi kupigwa marufuku
Naam, tulikuwa nikizungumza na mwenzangu Corneli.
na wazee wa mila.
Yeah.
Halo?
Yeah, unaweza kuendelea Corneli.
Kama nakusikia.
Yeah, unaweza kuendelea Corneli.
Kama waliwahi kupiga marufuku wazee wa mila na jambo hili limejitokeza na limesababisha mauti na kisu kimetoka kibindoni, maana yake ni kwamba kuna haja pia ya kuendelea kuweka usalama zaidi na kupiga marufuku ili jambo hili lisiendelee. Lakini Dakisa, nimejaribu pia kufanya mawasiliano na kamanda wa jeshi la polisi baada ya hapa, na kimsingi alikuwa anaendelea na majukumu mengine, lakini ameniahidi atanipa ushirikiano mkubwa. Nitaendelea kukuletea habari zaidi ili kuhakikisha kwamba jambo hili tunaona mwisho wake ni upi.
Corneli, tukushukuru, asante kwa sasa, na watu wataendelea kufuatilia zaidi kuhusu taarifa hiyo. Naam, ni mwenzangu Corneli akieleza kuhusu kisa hicho ambacho kimetokea Mara na kupelekea uhai wa mtu kupotea wakati wa kuamlia ugomvi. Kwenye swali la siku tulikuuliza kama wewe unaweza